Unajua shida ya ajali ya bodaboda ni kwamba si rahisi kushuhudia unless ulikuwepo, kwa sababu zile ile clean up crew ni faster. Yani hupati kuona ushahidi kwamba kuna kitu kilitokea, utaki kujua kama punda.
Kama mafia.
Yani wewe kikubwa ni kwamba uende nenda hadi karakana pale za polisi pale, mahali popote pale ulipo, alafu kaa tu karibu pale, alafu angalia zile za ajali ziko pale, ndio utagundua kwamba hali ni ngumu kiasi gani. Sasa sisi tuna story moja ambayo ilitutisha pia. Hii story imetoka Zanzibar. Na Jamal bila shaka atatujuza zaidi kuhusiana na hilo kwamba yani ajali za bodaboda wasababisha yani watu wenye ulemavu Zanzibar kuongezeka maradufu, na hizi takwimu tutakuja kuzitoa, yani imebadilisha kabisa takwimu, taswira.
Watu wenye ulemavu ambao imesababishwa na ajali za bodaboda, ambao hapa tunaongelea madereva au pamoja na wale wateja.
Yes, yes. Sasa hapo ni tusinyoshe kidole moja kwa moja ili kuleta mjadala mzuri kabisa.
Okay,
Ni vizuri tujue kwamba bwana, tunauliza swali, yes, tupate kwa kuanzia kwamba hizi ajali zimekuwa nyingi nyingi mno sasa hivi ha?
tupate kwa kuanzia.
Nani ndio mwenye kuhusika sana kwenye hili hapa? Ni mwenyewe, ni vyombo vya usalama vyenyewe, ni mamlaka husika, ni barabara zenyewe labda hazieleweki, hazina sehemu za yani zimekuwa finyu labda, au barabara mbovu. Tuambie ni nini, au sio?
Okay,
Namba yetu 0742111777. Ongea na sisi kwa njia ya SMS, kwa njia ya WhatsApp, lakini simu pia unaruhusiwa kupiga.
na voice note pia tunapokea.
Tuna fresh kabisa.
Kwa hiyo swali ni ajali za bodaboda zimekuwa nyingi mno, nani anahusika haswa na kwa nini? Right?
Atupe sababu.
Okay. Huyu hapa mdau tayari, yani mimi ninavyowapenda BCB, yani aye, yani wadau wetu ni noma.
Chapu chapu.
Akisikia tu swali, akisikia tu mada, huyu hapa. Kwa mfano tunaanza na huyu hapa kwa leo.
Mambo mengi, uendeshaji wa mabodaboda ni very reckless, yani hawako serious sana, sijui ni ile morale akiwa kwenye pikipiki kwa sababu inabidi kuna zile safety procedures zile ukiwa unaendesha pikipiki kwamba vaa helmet, kwamba ukipata ajali kichwa kitapona, lakini mabodaboda wetu hawavai, umenipata? Kwa hiyo ni kwamba endapo mabodaboda wakafata sheria zote za barabarani za usalama, sawa, hakuna ku overspeed, umenipata? Wasi overspeed, hakuna ku overtake, kwa sababu nimeona ajali nyingi za bodaboda akiwa anajaribu ku overtake semi trailer ile anali overtake tu likamkanyaga, yupo kwenye matairi, unamuona kule, wanaenda wanazika kule, umenipata? Nyingi nilizoziona ni ku overtake, lakini hapo ni kutokuwa serious kwa mabodaboda. Fuata sheria za barabarani. Pikipiki iko spidi sana, ina spidi ya hali ya juu, kwa hiyo unakuta ana data na ile spidi, magari yanapita, basi anakatisha kwenye yale magari, anakatisha hadi mnamuonea huruma. Wengine wana survive wanapita, ile unajua tu kuna siku huyu atakuja kumbahatisha, ndio hivyo. Kwa hiyo wakiwa serious mabodaboda watapunguza ajali sana. Hilo la kwanza. La pili, umenipata, hawa ma police traffic, sawa, wa enforce hawa bodaboda kuvaa helmet, sawa. Tena sio tu bodaboda, hata wale wanaowapandisha abiria, yani wale abiria, kuwe na helmet kwa abiria, ili kusudi in case ajali imetokea tusivunje vichwa vyetu, umenipata? Hii hapo ni kwamba kwa upande wa traffic na hiyo ni upande wa bodaboda, lakini sana upande wa driver wa bodaboda ndo anachangia sana, sawa. Hawapogo serious ya sasa wa vijana, unamkuta yuko spidi ya hali ya juu, ni kuovertake tu masemi trailer, ni kuovertake ghafla pa pa pa, hilo limemkanyaga. Mara sio kuna ile, sio tu kuovertake, kuna ile pile anapita katikati ya masemi trailer mawili, ni kama anajaribu kupenyeza penyeza kwenye foleni, pa pa pa, limemkanyaga, limemnani, huyo yuko vunguni mwake. Unaona kabisa bwana, bodaboda hawako serious. Na solution ni bodaboda kuwa serious. Heshimu barabara, heshimu chombo chako, sawa, fuata sheria zote za barabarani.
Usahau kutaja jina lako na wapi ulipo, itasaidia pia. Usahau pia unaweza kutuma voice note au message au piga simu kabisa. Namba ni 0742111777, right?
Yes kabisa.
Mimi naitwa Barbara Hassan.
Evans Bukuku.
Haya, huyu hapa Mario yupo na Harmonize. Naogopa. Good morning.
Lazima uogope sasa.
Yani.
Yaani wewe angalie aliyepanda kwenye juu nyuma ya bodaboda. Anasali sana yani.
Tena hapo sasa hivi wakati ambao uko barabarani, angalia pembeni pembeni zako. Angalia wanavyokatiza.
We.
Angalia wanavyochomekea. Mimi waga nashika tumbo.
Haya. Mimi leo hii nitakuwa upande wa bodaboda leo.
Mimi upande wa pili. Good morning.
Kwetu si tuna sherehe, mapenzi sio makasiriko.